Moja kati ya habari kubwa siku ya leo ni habari ambayo inahusu DP World ya ripoti kupoteza asilimia 90 ya faida katika nusu ya mwaka 2024. Umeona kupitia Jamii Forum wameposti kwamba kampuni hiyo inayotoa huduma za bandari yenye makazi yake Dubai imetangaza maporomoko kwa faida ya shilingi zake duniani kote kutoka shilingi trilioni 1.76 mwaka 2023 hadi shilingi bilioni 718 mwaka wa 2024. Mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa DP World Group Sultan Ahmed bin Sulayem amesema hali ya usalama katika eneo la Bahari Nyekundu, Red Sea, vita vya Israeli na Hamas vimeathiri zaidi biashara zao. Ikumbuke Oktoba 2023 DP World ilisaini mkataba wa makubaliano miaka 30 na serikali ya Tanzania kwa ajili ya uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndio imekuwa habari kubwa muda huu hapa kutokea pale Dubai, ambapo kampuni hiyo ya huduma za bandari Dubai Port World DP imesema faida ya biashara zake duniani imeshuka kwa asilimia 60 katika nusu ya mwaka 2024 kutokana na migogoro inayoendelea katika eneo la Bahari Nyekundu ya Red Sea. Sasa comments za wadau ndizo zinanifanya ni kuletea pia hii story. Wengi wamejaribu kuhusianisha na mkataba ambao Tanzania tuliingia na DP World. Huyu hapa anasema elewa maana ya neno Mungu ni mwema, tamka kwa sauti kuu. Anasema wasio na wasiwasi suni wataanza kupiga pesa za Jamhuri ya Bongo Lala. Nyie ni wanafiki, lengo lenu watu wajue ni Tanzania, andikeni habari bila ambiguity. Anasema nawatakia Ijumaa karimu. Anasema na wanakwepa kodi kijanja, ukisema umepata kidogo unalipa kodi kidogo hata kama umepata kingi. Anasema ila lengo tupunguze posho zao, ndio plani. Anasema wameanza, anasema na tutawaloga mpaka wakimbie, waambieni bado. Anasema wameanza kutafuta sababu za kukwepa kodi, ndio tujue tumepigwa sasa. Mwabukusi alikuwa sahihi. Anasema dramatic, anasema warudishe bandari yetu. Anasema hapo na bado. Anasema kama huna D mbili tutaelewana tu. Anasema kumekucha sasa, kumeanza kuchangamka, bado watapotea hadi wenyewe. Anasema asante mama kwa roho tuya. Tua anasema hiyo ni taarifa au habari? Nina uhakika Uganda haijafika wala Burundi, yani kiufupi tumeshakuwa na ndugu Dubai. Anasema siku hizi kuna poti zinawekwa ili ujichanganye. Haya, anasema hii ni kwa wenye 4 plus 5 tu wala sio DCB. Haya, anasema bado hawajasikika. Anasema wanajikagua wenyewe. Anasema michezo michezo. Anasema kwani wameshaanza kazi? Anasema wameshaanza figisu, wakijifanya hawapati faida kama wale waliowekeza kwenye migodi, lakini wapo tu, si waondoke basi kama hawapati faida. Waafrika tunaibiwa sababu Waafrika wenzetu tuliowapa madaraka wameamua tuibiwe. Jamaa amecomment hivyo, anasema wanatakiwa waelewe biashara ni faida na hasara, wasitegemee faida miaka yote. Karibuni Dar es Salaam. Anasema wameanza hao na hawatapata faida, ila hapo ni kinyume chake. Anasema janja janja hizi wasilipe kodi, kama vipi waturudishie bandari yetu. Anasema hasara zao za kampuni ni dunia nzima. Sie tunacho sahau ni kuwa Tanzania wakati gharama zao za uwekezaji na uendeshaji wa ghala zao. Alafu mwisho wa siku tuheshimiane. Tunachojua bandari yetu mizigo ya kutosha hadi inaelemewa na ushuru tunalipa kuingiza mizigo ni mkubwa tu. Anasema hivi nilisikia wanasema miaka 5, kumbe ni miaka 30. Anasema na bado hapa kwetu ndio balaa, asubiri tu moto wake huo atakimbia mwenyewe. Anasema waondoke wasituletee drama. Anasema ikiisha ile 30 watasema hawakupata faida ya uwekezaji wao, hivyo wanataka wapewe mingine 30. Hivyo hasara wa bongo haituhusu, wasianze kutuzingua. Anasema wamekoma. Anasema walikuja bila gadi, acha wagawe wastani kwa idadi. Haya, anasema wameshaanza sasa. Anasema kumekucha. Anasema Mungu ni mwema, na ikiwezekana waendelee kupotea.
Anasema bora kama bado wanapata faida hata kama imeshuka, hali ingekuwa tete wangefika break even point au kupata net loss. Anasema hiyo ni janja tu ya maneno kwa sababu maalum ambayo ni planned mission. Amewekeza nini mpaka aseme hivyo? Si amekuta chakula mezani, tusiseme sisi. Ameandika hivyo. Anasema tunawatakia hasara iongezeke maradufu. Anasema jambo kubwa tu hapa, hakikisha unaipatia familia yako chakula na mavazi, usiaibike. Anasema DP wameanza sarakasi na bado tutawaloga sana mpaka mwishiwe, la sivyo mrudishe bandari yetu. Anasema kazi imeanza, wakati watu wanapinga na kutoa maoni walionekana wehu na wapige maendeleo, acha iendelee kunyesha tuone panapovuja. Anasema hizo faida serikali haitaki kuzipata. Anasema eti mkataba mahususi nyie. Hapana, usiingie kwenye mtego huu, ni mbinu za biashara. Analalamika huku yeye anaingiza faida ili Watanzania waamini kwa wao wanaendesha bandari kwa hasara, yani hawapati chochote. Anasema nikajua wamepata hasara Norway. Anasema elewa neno faida ina maana wamepata faida 40%. Anasema mnaanza visingizio, harakati za kukwepa kodi hizo, yani ile bandari ikupe hasara, labda wanaibiana wenyewe. Anasema ndio kusema hawatulipi au jamaa anauliza. Anasema kumekucha sasa, yani wanapata faida kidogo hivi trilioni 1 tu. Anasema ndio kwanza picha linaanza. Anasema yani wenzetu wanalalamika kupata hasara katika faida, wakati sisi hata kudhibiti mtaji ni shida ise. Jamaa wa DP World wanalazimika kupungua kwa faida yao, maana faida ipo lakini imepungua tu. Wanatakiwa wafilisike kabisa, sio kwa kupewa bandari yetu. Anasema that's the business, wameshaanza wi. Anasema ole wao, serikali ivunje mkataba, mtego huo ni tujue, tuwalipe faida. Anasema kwa hiyo tuliingia dili la mkataba, tunafanyaje? Na mkataba unasemaje kwa mazingira kama hayo? Kwa mbinu mbalimbali za okay. Anasema walitegemea kutunyonya. Anasema wanatangaza hasara ili wasilipe gawio, kwisha sisi. Anasema kumekucha, kama si hasara muache. Anasema leo ndio nimejua baada ya bilioni inafuata trilioni. Anasema tupo pamoja DP World hadi wafilisike. Mwenyezi Mungu sikia maombi haya. Anasema sisi wa Tanzania hatutaki kujua haya, sisi tunataka chetu. Anasema umeona wajinga hawa, wakati mzigo saizi ni gharama mara tatu. Anasema yani kweli yani lengo lao kuichonganisha serikali na wananchi tu. Yani unaona mtu anatoa taarifa sio kwa lengo la kuelimisha na kufahamu, lakini kutaka okay. Anasema haituhusu, si tunataka pesa, rais ajenge muundo mbinu. Sawa, hizo ni baadhi ya comment juu ya taarifa ambayo imetolewa kwenye kampuni ya DP World kupata hasara kutoka shilingi trilioni 1.76 hadi bilioni 718. What's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.